Sisi kwenye kamati ya siasa ya wilaya hatuna masiala na jambo hili, hatuna masiala hata. Mnaoshirikiana na watu ambao wanahitaji madaraka kabla ya muda wao, msitutake lawama, msitutake. Chama hiki kina masikio marefu, pua ndefu na macho marefu. Hata baadhi yenu mliokwenda kukaa wiki iliyopita Njombe kujadili mbunge jimbo hili, taarifa zenu tunazo. Mwacheni mbunge afanye kazi yake. Athari ya hawa ni nini? Niseme nisiseme? Leo kuna watu wamejipanga kutaka ubunge jimbo hili kwa kutumia fedha. Tumeona watu wanagawiwa shilingi 10,000 10,000 kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani. Lakini msingi wa uchaguzi wa mwakani ni huu uchaguzi wa mwaka huu, si ndio? Mnapowatamanisha watu kwenye fedha, huyo anayewapa fedha anahitaji ubunge, lakini hawa anaowatumia leo kumfanyia hayo kwa tamaa hizo za fedha ndio ambao sisi tunabidi tuwatumie kutupatia ushindi kwa mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Mimi naomba niwaulize, mwenyekiti wa kijiji hawa ambao wanaomba wana hela? Wana hela? Mwenyekiti huyu wa kitongoji ana hela? Mjumbe wa halmashauri ya kijiji huyu atakayeomba ana hela? Leo kiongozi wetu wewe umeshatamanishwa na mtu kwa ajili ya kwamba uchaguzi ni fedha. Tutakapokutuma wewe kwenda kumuombea kura huyu ambaye hana hela, kweli hapo kutakuwa na kazi inafanyika hapo? Sio? Mnaona athari yake hii? Yaani mtu hatamani uchaguzi wa mwaka huu kwa sababu unajua hauna hela. Kiu yake yote yeye ni uchaguzi wa mwakani, na hili ni kutokana na kishawishi cha huyo. Huyo mtu anatendea haki, atendei haki. Mimi niwaombe, kama ingelikuwa ni mimi, cha kwanza kinyoosha ile hela, chukua, alafu hiyo iwe ni hasira ya kumnyima kura huyo. Kwa sababu CCM oye, CCM safi. Sio, mmenielewa vizuri hapa? Kwa sababu wewe 10,000 wewe ndio bei yako. 10,000 kwanza inakushawishi eti uone yale yote ambayo Mama Samia na mbunge ameyafanya na diwani ameyafanya hayana maana. Hicho cha kwanza. Cha pili, hiyo 10,000 inakufanya ushindwe kumtafakari huyu kweli ana nia ya ubunge, ubunge wenyewe kweli atatusaidia ama hapana, kwa sababu umempa hela yake. Hivyo wewe hakimu ukimpa nani, ukimpa lift, unategemea hapo kuna haki hapo? CCM oye! Niwaombe viongozi wa kata, niwaombeni sana. Mimi nalima mfate huko. Hela hizo ningeweza kuchukua mimi hapa. Mimi nalima wapi? Ili kujenga heshima yangu. Niwaombeni. Nyie thamani yenu ni kubwa. Mimi niwaambie ndugu zangu, uongozi ni tabia na mahusiano ni historia. Mtu anakufuata leo kwa sababu una cheo. Mimi nilikuwa mneki, na waambieni, mimi hapa miaka hiyo mitano, mwaka 2015, mwaka ule wa uchaguzi, tulikuwa tunatembea una simu 4 mtu mmoja, yaani kila baada ya dakika 10 simu. Lakini baada ya kupatikana mgombea siku ile, mtu ambaye uliwasiliana naye jana unampigia simu leo na kuuliza mwenzangu nani? Mahusiano ni historia, niwaambie. Hawa wanakuhitaji leo kwa sababu kuna kitu wanahitaji, lakini mimi nawaambia mnatakiwa kujua baada ya uchaguzi kuna maisha yanaendelea yanayohitaji kiongozi mwenye utu, mwenye huruma, anayethamini wenzake. Leo mimi naweza nikahongwa mimi, lakini dhamana hii nilionayo mimi ni hatima ya wagonjwa walioko hospitali, ni hatima ya watoto walioko majumbani wanaoishi mazingira magumu, Ni hatima ya wanafunzi. Nikiweka maslahi yangu mbele, nawaambia wanaokwenda kuumia ni wengi kuliko faida ninayoipata mimi peke yangu. Na mimi niwapeni mfano tu. Hivi kama sisi, mimi na wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa, tungehongwa na wafugaji tukakaa kimya, hata kama tungepata milioni 100, athari yake inayotokana na wafugaji inafanana na hela hiyo. CCM oye! Niwakumbushe viongozi wenzangu, uongozi ni dhamana. Sawa jamani? Kama kuna jambo tunaamini hili ni tatizo, tuitane, tushauriane. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii wewe ndio kiongozi mkuu na yule ndio mtendaji wako mkuu. Muambizane ukweli. Diwani huyu wako, mbunge kawawa.